Ni Januari 16, 2024, vita vya Gaza vinaendelea ambapo kundi la Hamas limetoa video mpya inayodaiwa kuonesha miili ya mateka wawili wa Israel, huku wanamgambo hao wakidai kuwa walikufa katika mashambulizi ya anga huko Gaza. Hii inakuja ikiwa ni siku moja tu baada ya Hamas kutoa video nyingine ya mateka hao walipokuwa hai, lakini ikionya kuwa wanaweza kufa iwapo Israel itaendelea na mashambulizi yake ya mabomu. Israel imekanusha kuwa waliuawa kwenye mashambulizi. Waziri wake wa ulinzi amewashutumu wanamgambo hao kwa unyanyasaji wa kisaikolojia. Aliongeza kuwa shinikizo la kijeshi ni muhimu ili kuwaachilia mateka zaidi. Video hiyo iliyotolewa siku ya Jumatatu inamuonesha mwanamke anayeitwa Noa Argaman akizungumza kwa kulazimishwa na kusema kwamba wanaume wawili ambao alikuwa amefungwa nao waliuawa wakiwa wametekwa. Anasema wanaume hao ambao mmoja wao alitambuliwa kama Itai mwenye umri wa miaka 38 waliuawa kwenye shambulio la IDF, akimaanisha jeshi la ulinzi la Israel. Aliongeza kuwa walizikwa chini ya vifusi baada ya mashambulizi. Kwa mujibu wa msemaji wa IDF, Daniel Hagari, anasema mateka hao hawakuwa wameuawa na vikosi vya Israel. Kwa update zaidi mtazamaji kuhusiana na vita hii inayoendelea huko Gaza, nikusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.